Stano Sigindet. Wah! Kongoi kiyeng'ut. Kiyeny kakabamwa. Kongoi kiyeng'ut. Kongoi tumdonyo.
Kuna ajenda moja iliyo sio yetu, ni yenu. Tungeomba mama mmoja kutoka huko kwenu akuje atuombee chakula yenu, tusikule ianze kutu. Ni nani aliwaweka, waliwaambia muombee chakula na ni yetu? Mama, ninaomba ukuje tuombee. Kuja.
Mwenyewe umeweza kuitenga. Asante Baba kwa kutuchunga ama hata kutuleta tukiwa salama salamini na tukapatana na hawa Jehova wakiwa wazima. Asante Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Jehova, ni wewe ndio umetenga hii siku kati ya hiyo watoto Jehova, na umesema Baba, na wawa watoto ili waweze kuwa matunda, na ulitujali Jehova na tukawazaa watoto wawe matunda ya dunia hii. Tazama Jehova, leo ni siku yao ambayo umeitenga mwenyewe. Tunajua ya kwamba sisi binadamu bila wewe Jehova ni kazi bure, kwa sababu umetenga siku ya leo na wacha ikuwe leo. Asante Baba, hata kwa chakula ambayo iko mbele zetu, uibariki na uitakase. Naomba haya machache nikiamini katika jina safi la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Karibuni.
Pigeni makofi. Kama wewe ni mama kikundi wa Wendo wa Mwaani, simama na ukuje hapa mbele. Kama wewe ni memba, simama na ukuje mbele. Na mjipange. Mahali mnaona treasurer, awaambie vile mtaendelea.
Stano Sigindet. Wah! Kongoi kiyeng'ut. Kiyeny kakabamwa. Kongoi kiyeng'ut. Kongoi tumdonyo. Kongoi chebaibai. Cherukwen kuseket. Kimite kiyeny kaa. Kiyeny kaa kabamwa. Wah! Kiboiboi tugul. Kemi kiyeny kaa. Tumdonyo chemarer. Chengorer kiyobi.
Wageni kutoka Eldoret, kujeni na kuja pale wenzenu, walai. Kujeni, amka haraka haraka pale tuendee wageni wale ambao wanakuja tu saa hii. Wenzenu. Sasa kuja haraka haraka pale.
Piga tu hapa tu, manake wakati wangoje tu hapa waanze kuja. Ongama hiyo ambayo.
Stano Sigindet. Wah! Kongoi kiyeng'ut. Kiyeny kakabamwa. Kongoi kiyeng'ut. Kongoi tumdonyo.
Karibuni sana wageni. Karibu sana, pole kwa safari. Karibuni sana, karibuni sana huku Makueni County. Karibuni sana Makueni County, karibuni sana. Karibuni wageni. Wageni mnapitia hapa, wageni mnapitia hapa. Wageni kujeni tu, wageni kujeni. Wageni kujeni tu, kujeni, just come over. Wageni kujeni tu, kujeni tu, kujeni, kujeni. Unanawa mikono hapa, unapitia hapa, unapata chakula. Pitia hapa, nawa mikono pole pole, ukipitia hapa. Ukishapata chakula chako basi, moja kwa moja kwenye hili tenti liko hapa. Haraka haraka, pitia hapa, chukua sahani yako. Wapishi, teketeke, haraka haraka. Sahani, kijiko hapa. Maji yako wapi? Wewe mtu wa maji harakisha bana. Mtu wa maji harakisha. Mtu wa maji harakisha. Hivi, nenda keti pale. Watu wa masahani jamani, hayatoshi masahani. Watu wa masahani hayatoshi. Hizo, hapa, unaketi pale, unaketi pale, tafuta nafasi pale. Tembea haraka haraka. Sasa tembea haraka haraka. Tafuta mahali pale uketi. Tafuta mahali pale uketi. Mwenye ako na maji hapa, kuna maji. Wageni wanahitaji maji pale ya kunywa. Mwenye ako na maji tafadhali harakisha. Mwenye ako na maji harakisha. Mwenye ako na maji harakisha tafadhali. Pale, tafuta nafasi pale. Nenda hakuna ule ndeba ya bedange ba. Enda hakuna ule ndeba ndio akweli hapo. Enda hakuna ule ndeba ndio akweli hapo. Kama mwenyeji wa hapa niko pale, utoke hapo kuja huku. Kwa sababu ile hema ni ya wageni. Ndio order. Vyombo vyote pale ziondolewe tafadhali. Vyombo vyote pale viweze kuondolewa. Vyombo vyote pale viondolewe, alafu tafadhali msaidie pale hizo viti zikae vizuri. Hizo viti haziko in order.
Hizo vita ziko kwenye hall.
Haraka. Nina kikamba.
Test. Tuokoe wakati tafadhali, DJ angalia. Tuokoe wakati.
1 2 1 2.
Tufanye vitu, ngoja DJ, tufanye vitu kwa haraka haraka. Mwenye ambaye hajamaliza jana amalizie chakula kwanza, then tuendelee. Haya. Kanyaga hapa na pale na pale. So mwenye hii nyumba haraka haraka kuja hapa. Nimekwambia nikikuita fanya haraka haraka tuokoe wakati. Mwene musi oke bado za kumu kwake kana kuko.
Tumite vau, tumite vau. Wageni tunawakaribisha huku kwetu, mjisikie mko nyumbani. Wale ambao wameenda wapi? Wale ambao mmefika saa hii, si ati mmechelewa, mmekuja saa mzuri. Kwa hivyo mmekaribishwa sana na Mungu awabariki. Tutende wema na Mungu atatubariki.
Azawa na ndio mwenye. Ndio jenezi na ndio jenezi. Jenezi kwa matoba sawa sawa. So wageni vile umesikia pale, hapa tukipitia tu hapa, kuna hapa. Mnaiona? Kuna nyumba iko hapa, mnaiona? Hiyo ndio kuna nyumba za kwenda kujisaidia pale. Hii iko tu hapa tu. Hii tu. Kwa hiyo speaker then usifunike ukiwa na vyumba vya kujisaidia pale. Kwa wageni, my official name ile kwa ID naitwa Victor Mbuvi. Jina la kazi naitwa MC Top Player. MC Top Player. Tafadhali no wajabu na ngili yaku kana wewe mke kindu kimwe. No wajabu na ngili yaku, ngili yaku kana wewe kata kana wewe mke. Sasa kwa kanisa ya lena zakati tuko na business imwe. Pastor, karibu sana. Kwa vile lakini cha ya. Na ndio ndio na nesi pepo wangu kutumia neza. Roho Mungu ametumia pale vizuri. Tuko saa 9 dakika 11. Tafadhali isifike saa 9:30. Ikiwezekana. Isifike saa 9:30 ikiwezekana. Karibu sana pastor. Bakia microphone. Atuletee kipindi cha neno la Bwana na kuomba, then after that then tutaenda next. Leta microphone hapa, hiyo ni kazi yako. Patia mchungaji. Pastor in charge, karibu sana na wakati wako.
Bwana Yesu asifiwe. Joyce atusalimie, akaribishe wachungaji wale wengine na viongozi wa kanisa eneo hili, ili baadaye nipate ruhusa ya kulileta neno la Bwana. Karibu.
Wageni wenzetu na wenye tulikuwa tunangojea wageni, nataka kuwasalimia. Mko aje? Mko poa? Haya, asante. Nataka wale watumishi tunafanya kazi ya Mungu pamoja na wao waje huku. Hata huo ni wa dhehebu lipi? Wacha nikwambie, tunashangaa sana kuona watumishi wanaitwa ni kujikunja kunja, sijui ni kwa sababu gani, si mje? Hata ule wa huko tunafanya kazi pamoja naye, ule wa huko Eldoret. Ako wapi?
Wageni na wenyeji wa hapa Matulani, nataka kuwasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hamjambo? Na mimi pia ni mzima. Namwambia karibuni sana huko Matulani, watu mnatoka huko Kitale, mjisikie kama muko nyumbani. Karibu sana. Mimi naitwa Pastor Rose na mimi ni retire pastor AIC Matulani.
Nami nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Mimi sijalitaya, lakini niko karibu mlangoni. Mjiandae, nitakuja tu hapa.
Unanifuata, karibu.
Mkiona barua yangu baadaye mjue ninakuja, si ndio? Na ninafanya Matulani AIC. Hapo hapo.
Asante. Basi naomba niwasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo. Wageni kutoka kule pande za Eldoret, naomba niwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Ilosunot Jesu. Ninaitwa Mchungaji Karanja, mchungaji wa AIC Mtito Andei, mahali tunahudumu na huyu mzee katika hii DCC na huyu mchungaji, na tumekuja kuwakilisha wengine wengi pamoja na mchungaji pamoja nasi ili tuweze kuja kusherehekea pamoja na huyu mzee na jamii yake. Karibuni watu wa kutoka Eldoret, na mjihisi mko mahali pazuri. Hapa tunapenda wageni, tunapenda watu wote, na hapa tunampenda Mungu sana. Karibuni na Bwana awabariki.
Mwenye kulipeleka injili karibu kama ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chamgei. Chamgei. Mwĩ aseo? Yesũ ndataĩwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Naomba treasurer utusalimie. Huyo ni mkubwa wa DCC akiwa hapa amewakilisha ofisi ya DCC, na ni vizuri tumtambue, maana tukikosa kumtambua ni sawa na kukosa kutambua ofisi ya DCC.
Kwa wageni wetu kutoka huko Eldoret, Kitale, wenyeji wa Matulani, hamjambo? Wageni wetu hamjambo? Mtavumilia vile mumeona, tumefurahia kuona nyuso mpya kutoka huko Kitale. Kwa majina ni Jonathan Kivakoi, treasurer wa DCC ya Mtito Andei.
Tupigie Yesu makofi mazuri, kwa sababu kuna mwingine ambaye angependa kutusalimia. Kuna mchungaji kutoka pande hii. Kama kuna, wako wapi? Anakuja. Okay, sawa. Nami naitwa Mchungaji Nixon, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru kwa hafla ya leo. Ni hafla ya baraka, ni nafasi njema ya sehemu hii ya Matulani pamoja na wageni kutoka Eldoret tusherekee kumaliza mwaka wa 2024. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikusudia kwamba sherehe zetu za kumalizia mwaka zitakuwa in style. Kwa hivyo we have to appreciate kile Bwana ametupangia na tufanye yale ambayo yanafaa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kabla sijaenda kwa neno, maana sitakaa sana. Kuna neno limekuwa likitumiwa na MC haraka haraka, haraka haraka, teke teke. Nataka ni ombi langu niridhishi hiyo neno la teke teke, ndio na yeye kwake awe amefanya kazi inayostahili. Kuna wimbo katika Tenzi za Rohoni unaoimbwa, "Nionapo amani kama shwari, ni salama rohoni mwangu. Ni salama rohoni mwangu." Na ninaomba tushirikiane kwa huo wimbo, zote tukiwa katika hali ya kusimama kwa heshima za Mwenyezi Mungu, kwa heshima za Mwenyezi Mungu. Wimbo wa Tenzi za Rohoni unaosema, "Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Baba, huu ndio ushuhuda wetu tunapokamilisha mwaka huu, kwamba ni salama rohoni zetu. Hata kama shetani atatutesa kwa dhambi zake, tunashukuru maana Roho wako ametufundisha. Umetulinda Bwana, umetuhifadhi, umetutenda mema katika kipindi cha mwaka mzima. Hata jioni ya leo Baba, tunashuhudia mapenzi yako kwetu. Na ndipo tunasema ni salama rohoni zetu, maana wewe ni Bwana na Mungu mkuu. Mbele zako tunainama na kutubu dhambi zetu na makosa katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu wa mbinguni ukatusamehe. Takasa kila mmoja katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Hafla yote tumeiweka mikononi mwako. Maroho ya kutumwa na kujituma tumeyasambaratisha katika jina la Yesu Kristo, na kujiweka mikononi mwako Bwana, ili ukatutangulia na kutuonekania. Tushike mkono Jehova, tembea pamoja nasi kuanzia sasa hadi tamati. Mfalme, tulisifu jina lako. Tunashukuru kwa wale ambao walisafiri kutoka mbali. Neema yako imewatosha Bwana. Tunaomba kwa kipindi chote ambacho tutakaa mahali hapa, neema yako ikazidi kututosha. Na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba tuketi. Leo ni siku ya furaha kwa sababu tunasherehekea kumaliza mwaka, tunasherehekea pia katika hafla hii mtoto wetu ambaye ameona ni vizuri kabla ya mwaka wa 2024 haujaisha afike kwa wazazi, awaletee rafiki zake, jamaa zake, abarikiwe, avuke mwaka wa 2025 akiwa amebarikiwa katika ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwashukuru sana wageni wetu kwa kufika. Bwana amewalinda, tumeshiba, tumeambiwa hii. Kuna yule mama ambaye alikuwa anashikilia kipindi cha chakula akasema ni wao wamepika, na hata akaomba ruhusa kwa wale ambao watapakua kwa sababu chakula ilikuwa ni yao. Kwa hivyo tunashiba kwa heshima yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawashukuru sana. You are our brothers. Tumetembea na hawa watu tangia enzi za Moi. Tumetembea na tangia enzi za Moi. Ukitembea Ukamba hii utaona makanisa mengi yamejengwa na huyo mtoto wenu, huyo baba yetu ambaye amepumzika. Ametembea Ukamba, alikuwa anatupenda sana, si ndio? Na alikuwa anapenda Ukambani, na naona ni vile aliunganisha hizi jamii mpaka tukaanza kupeana wasichana kwa, sijui kama umekuja na wenye hawajaolewa, kwa sababu pia huko tuko na vijana ambao wangependa kujitwalia wasichana, si ndio? Na hafla iendelee na Bwana atubariki tunapoendelea. Wacheni niende kwa neno ili tuokoe ule wakati wa MC, ili tuende teketeke. Nataka tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 7. Mathayo 7, kuna mistari michache hapo nitasoma, alafu pia nitaenda nisome Zaburi ya 127, dakika chache nipumzike, maana ni kweli mlijua, kama mngeniwekea hema hapa ningekaa 1 hour, lakini mkaniweka kwa jua, ndio hii jua inisukume nisiende sana. Mathayo 7 inasema hivi, mstari wa 24: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Maandiko yanasema 25, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa Juu ya mwamba. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi kila, mstari wa kwanza Kiswahili, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi ya bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumzie msingi wa familia, msingi wa familia, msingi wa familia. Ni kwa sababu ya familia tumekusanyika mahali hapa. Mungu kwa wakati mmoja alianzisha familia ya Reverend Zungula na wazazi, sijaambiwa wanaitwa aje, wazazi wa kijana mwenye amechukua msichana wetu. Na walipokuwa katika ndoa zao, Reverend Zungula wakabarikiwa na msichana, na ndugu zetu pale wakabarikiwa na kijana, na kila mmoja kwa upande wao wakalea watoto wao. Nashukuru kwa sababu Mungu alijua msingi uliostahili katika ndoa ambayo angeianzisha kati ya hao watoto wawili. Akaweka katika ile familia, waanzishe familia katika misingi ya kumpenda Mungu. Nao familia hii pia ikawekwa katika misingi ya kupenda Mungu. Alafu ikafika mahali hao watoto wawili ambao wamewekwa katika misingi ya kumcha Mungu wakakuja pamoja na wakaonana, na kwa hiyo misingi wakakubaliana pia waanzishe ndoa yao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ambayo nimesoma, Yesu Kristo ametoa mfano wa nyumba ambayo imejengwa katika misingi iliyo thabiti, misingi isiyotingizika, misingi iliyo ya maana sana. Na maandiko yanasema Yesu mwenyewe akifundisha, akasema pepo zikavuma, na baada ya pepo kuvuma, nyumba haikutingizika wala haikuanguka, na hakuna chochote ambacho kilitendekea hiyo nyumba, kwa sababu ilikuwa imejengwa katika misingi iliyo imara. Praise the Lord. Ina maana kwamba kitu kikijengwa katika misingi inayofaa, kikijengwa katika misingi inayostahili, kikijengwa katika misingi ambayo ni thabiti, hata kama changamoto za namna gani zitaenda kufika, hicho kitu kitaenda kusimama.
Amen.
Kuna wakati katika msimu huu wa mvua huku kwetu, huko ninajua mnatarajia kuvuna. Nilikuwa huko juzi, nikaona mahindi inakauka kauka. Huku kwetu ndio tunatarajia izae. Na sana. Mungu atujalie izae. Praise the Lord. Kwa sababu najua nimekuwa kidogo kali. Hapo juzi kuna wakati kulikuwa na upepo mkali, hii mvua kulikuja na upepo mkali, na ile miti yenye haikuwa na mizizi yenye imeenda chini iliweza kuanguka. Zile nyumba ambazo hazikuwa zimeezekwa vizuri zilibebwa na hiyo upepo. Maana kama kitu haiko katika misingi inayostahili, kuna hatari wakati wa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama familia haitajengwa katika misingi inayofaa, ina maana kwamba hata jamii haitakuwa na uthabiti. Maana a society is made of different families, and the strength of the society will depend on the strength of the families that make the society. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo katika mafundisho ya Yesu Kristo alifundisha akasema, kile ambacho kinafaa katika ujenzi wowote ule ni msingi. Kile ambacho kinafaa katika familia ni msingi. Familia za siku ya leo nyingi zingine zimesambaratika kwa sababu, in fact, kuna mahali nilikuwa ninaongea na wengine nikawaambia, it will depend on the, unajua kuna watu wanaanzisha familia as a trial. If it works, well and good. If it doesn't, let us call it quits. Ikifanya kazi ni sawa, ikishindikana, but niliwaambia katika mipango ya Mwenyezi Mungu, maana God is the author of marriage na families. Yeye ndiye alianzisha ndoa ili aanzishe jamii na familia. Hakuweka sehemu ya ikishindikana. Alisema ukiingia katika hili jambo ni mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Amen.
Mungu hakuwa mjinga kiasi ya kwamba asijue changamoto zenye zitafuata ndoa. Hakuwa mjinga kiasi ya kwamba asijue changamoto ambazo zingefuata familia. Lakini alijua kama watu wangu watanielewa na wakubali hili neno langu na waweke mahusiano yao ya familia na ndoa katika misingi yangu, nina uhakika mimi Mungu nina uwezo wa kujenga familia zao na ndoa zao na zitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zimekuwa wakati upepo unaingia katika familia, badala ya kumuuliza mwenye kuanzisha ndoa, tunaanza kuulizana sisi kwa sisi. Alafu tunaanza kuinua huyu, nasema si huyu yake ilishindikana na alipotoka mambo inaendelea vizuri, si huyu yake ilishindikana na alipotoka mambo iliendelea vizuri, na mimi naweza kutoka ndio mambo yangu yaendelee vizuri. We have come to a point of using people as points of reference, except badala ya kutumia Biblia kama point of reference katika maisha ya ndoa. Msingi wa familia ni Mwenyezi Mungu pekee. Msingi wa kusimamisha ndoa ni Mwenyezi Mungu pekee. I know we have family counselors. People that have gone to school to train on how to. Mungu alimuita Musa, alimwambia wakati walikutana kule msituni, alimwambia nimesikia kilio cha watoto wangu wana wa Israeli, na nimeona mateso yao, na sasa nimeshuka ili niwaokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akisikia kilio cha kanisa la nchi ya Kenya, na Bwana ataona mateso ambayo Kenya tunapitia, ataanza kutuma malaika zake na kuwaambia nimesikia kilio cha watu wangu wa taifa la Kenya, na sasa ninashuka ili niwaokoe. Can you go and do that something? Alafu mambo yatatulia, na kule kwenye tunaona kunaenda kombo, Mungu ataenda kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We have the solution. Vile shetani amejua kutumia ile weapon ya divide and rule. Anapeleka Reverend Zungula hivi, anapeleka Karanja hivi, anapeleka Nixon hivi. Nikienda hivyo, ninaenda nikisema Zungula ni mbaya. Nikienda hivyo, Karanja akienda hivyo anaenda anasema, ai, na huyo Nixon kweli. Na Nixon akienda hivi, Zungula akienda hivyo anasema na huyo Karanja kweli. Na hao watu ndio Mungu ameweka mafuta ili wamlilie kwa ajili ya taifa hili, ili wamlilie kwa ajili ya jamii, ili wamlilie kwa ajili ya familia zetu. Alafu nao wameacha hiyo kazi. That is an example. What am I saying? Kanisa la Bwana tujue misingi ya familia, misingi ya jamii, misingi ya kanisa itasimama kama tutaungana pamoja na kujiunganisha na Mungu na kumwambia Bwana, upendo wetu kwako ni wa pekee, tunakupenda na tupendane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, maandiko yanasema Bwana asipoujenga mji, asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi ya bure. Katika ndoa yako, katika familia yenu, shirikisha Mungu. Shirikisha Mungu. Na kama hujui vile utashirikisha Mungu, wachungaji wamesimama hapa, si ndio? Zungula ni wa eneo hii, kuna mama pale amestaafu, ana majukumu mengi, ukimwita mnaweza kukaa na yeye siku nzima. Na ndio sio kwa kanisa ni mwetelete. But she's ready to stand with you. Mchungaji yuko hapa. Ukimuita atakuja kuambie, umwambie hapa kuna mambo ninaona anaenda vibaya katika ndoa. Mtaomba pamoja, na baada ya kumaliza atabeba hilo jambo katika masaa yake ya maombi. Iwe ni usiku, iwe ni mchana, kile chumba ambacho anaenda kumlilia Bwana, atabeba hiyo hitaji na kuipeleka kwa Bwana. Na utaona mambo yakiendelea na kuboreka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa siku hizi, ma Gen Z, ambao nafikiri sijui sasa wenye wametuleta hapa wako katika hiyo Gen Z ama wamevuka kidogo, na sijawaona, but hata kama wamevuka wamekaribia. True or true? So nasema hivi, vijana wenye mmeanzisha ndoa, wenye hamjaanzisha ndoa, ni vizuri kuwa na dhana ya kwamba ndoa husimamishwa na Mungu. Familia Usimamishwe na Mungu. Ukitaka uende mbali katika mambo ya familia, jiunganishe na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matulani, tukitaka familia zetu ziwe ziende mbali, tujiunganishe na Mungu. Tukitaka kanisa la Matulani, haijalishi ni AIC, haijalishi ni Redeemed, haijalishi ni Catholic, tukitaka Wakristo wa Matulani wawe na impact katika sehemu hii, na tufukuze giza na tufukuze mambo ya kishetani na ushirikina, lazima tujiunganishe na Mungu. Tuweke misingi yetu katika mwamba usiyetingizika.
Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, maana mtumishi wako kwa njia ya kipekee amelileta neno lako kwetu, ya kwamba msingi mwema na thabiti wa ndoa hutokana na wewe Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya hafla hii ya siku ya leo ambayo tumeletwa hapa na watoto wa familia hizi mbili. Wamependa kuwaheshimu wazazi wao, wamependa kukuheshimu wewe Bwana, na wamependa kutuheshimisha sisi kama marafiki na kanisa. Sasa Bwana, ninaomba kupitia kwa hilo neno ambalo limeletwa na huyu mtumishi wako Bwana, ukakubali likapenyeze katika maisha yao na hata maisha ya wote ambao wamesikia hii sauti, wako kwenye ndoa, wanajiandaa kuingia kwa hizo ndoa. Bwana, ukatunenee na ukajidhihirishe kwa njia za kipekee. Bariki hafla hii Bwana, enenda nasi kwa uweza na nguvu na mamlaka ya mbingu. Wacha ikawe wazi katika hafla ya leo. Jina lako litukuzwe. Ni asanti maana Bwana sasa umekwisha kunena. Endelea kulifuata hilo neno, na kama mbegu ambayo imeanguka kwenye mchanga ulio na rutuba nzuri, Baba, ikazae na ikanawiri katika jina la Yesu. Tubariki na ukae nasi na utuongoze, maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo tumeomba, na sote tuseme amen.
Tupigie makofi tafadhali. Hii hapana. Kuna naye. Pigie makofi, inaitwa 5 factorial system. Sawa sawa. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1. Sawa sawa. Piga microphone kijana, umeenda wapi? Mama hapo, nipigie microphone. 5 inaitwa bwana, wewe ndio my bodyguard. 5 factorial system. Sawa sawa. Haya, twende. 1 2 3 4 5, 1 2 3 4, 1 2 3 1 2 1. Good. Hiyo kalende mwana. Aya, ukiangalia pale masaa yamesonga sana tafadhali. Saa 10 ziko almost. By saa 10 na 45 Mungu akitujalia pale tutakuwa tushamaliza. Njoo wageni wetu wafike kule maeneo ya Eldoret wakavune mahindi. Kuna rafiki yangu mmoja pale yule.
Sisi tumekuwa wenyeji. So wale mmeingia saa hii, karibuni. Sisi tumekuwa wenyeji. So tutawatembeza. Asanteni.
Karibu. Pia mimi niko reverend lakini retire. Nilitire nikiwa miaka 40 kazi ya reverend. Nikakuwa MC. Maana kijana reverend haina pesa, nikakuwa MC. Haiko na pesa, reverend iko na pesa. Aya, nataka tufanye hivi tafadhali. Masaa yamesonga kwa heshima. Sawa sawa. Nataka tuanze event hafla ya leo rasmi. Yule kijana ambaye ama mzee. Shida ni nini hapo?
Kidogo wa change ile tena.
Nataka kufanya lazima nipate microphone. So, nimesema hivi, yule mzee ambaye ama kijana ambaye amechukua msichana wetu pale, nataka tumpambe, tumweke maua, sawa sawa. Alafu tumuidentify kutoka kwa wale wengine. Maanake sasa sijui ni huyu, ni yule, sijui ni mgani. Sawa sawa, sasa simjui. So, nataka asimame, aje hapa, moja mahali anakaa. Mwenye ameoa kutoka huko kwetu. Sijui ni nani. Yuko wapi? Amejificha. We, utagongewa.
Wewe, watoto tafadhali.
Nenda 500 wamesema kwanza. Nipatie 500 saa hii. Na kutosikia mimi nakwambia. Nakuja usikii, nipatie 500. Saa hii. Nasonga na mbele. Nimemwambia msiketi. Nimemwambia msiketi kujeni hapa. Nipatie 500. Nipatie. Hii nambari iko na nani? Ni serious by the way. Aseo ulipie mtu wako mfunge kitu moja nyumbani. 500. Nimemuita DJ asikii. Nipatie 500. Niko serious. Namba ni hapa utume. Unikonfirmia nimeingia. Namba ni niko very much serious. I'm very much serious. Hii ndio namba. Niko serious. Kazee kama hajalipa hiyo kitu ufunge mwende nyumbani. Hapa tucheki.
Tuendelee, tutatuma kwa M-Pesa, haina shida.
Namuita DJ kama sikii. We, nimwambia msiketi ambaye mtaka kusikia kwa nini? Huyu jamaa anataka aketi haraka haraka bila kuharibu wakati. Nipatieni 20,000 aketi. That's all. Hakuna maua. Only 20,000 aketi. Sitaki pesa nyingi. Only 20,000. Kama hakuna, endelea kusimama mpaka kesho. Nipatieni 20,000 aketi. Hivyo tu peke yake. Sitaki mambo mengi. Sitaki pesa nyingi. Only 20,000. Nipatie hiyo nambari ya simu hapo wa kutuma watume. Nipatie nambari ya simu. Niko serious.
Mko wengi, usione ni pesa mingi.
Mko watu wangapi? 1 2 3 4. Kila moja 1,000 moja moja nitapita.
Haraka haraka.
Na niko serious. Niko serious. Nipatieni 1000 aketi. Wewe ndio mwenye bibi ni nani?
Msimamizi ama
Mwenye huyo ni mgani simjui? Wewe, haya tunaanza hapa wewe. Utamkalisha aje? Tunaanza hapa na kenye 1000 1000 1000 ifike 20,000. Mketi. Haraka haraka. Je, 20,000 aketi. 20, sio 2,000, 20,000 aketi. Nataka kuharibu wakati, mharibu wakati, mimi niko kwetu. Sina shida. Mnipatie 20,000 aketi. Wenye wa kutuma namba ndio hii hapa 0701, wala kutuma hawana cash. Chukua simu haraka haraka. Chukua simu haraka haraka wa kutuma. Chukua simu haraka haraka nikupatie namba. Chukua simu haraka haraka, chukua simu haraka haraka. Niko serious by the way.
Chukua simu haraka haraka. Chukua simu haraka haraka. Yaani kiondo, eh? Lazima ni kama 10,000. Wale wa simu chukua simu. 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 Aje chukua ya cash, nione mtaongezea ngapi? Nione mtaongezea. Buka cash hapa. Nione usiketi, maana hata ukiketi mjamani aketi chini. Mpaka mpaka kesho. Sisi ndio kuna president. Wale wa cash, thank you so much. Wale wa cash. Wale wa cash. Ukiketi unafanya makosa. Mtu wangu wa mahindi, ufanye mtaji ukiketi kwanza wewe na kuma. Wale wa cash wameisha. Wale wa cash, haya. Nambari ya simu 0701 0701 160 0701 0701, haya, 160 472 472. Inaitwa Musingi Naomi. Roho muno. Hizi mwena. Ndio za simu hizi zinaenda hizi bigire. Chukua simu leta hapa. Kiongozi wenu ni nani? Mwenye anasimamia wale wengine? Pastor. Wacha nikutumie. Nitakutia around 15,000 kutoka watu wako nipatie. Huyu jamaa aketi chini. Ongea na watu wako. Ongea watu wako nipatie 15,000 waketi. Endeni pale muongee, jamaa aketi. Endeni pale muongee. Hapa tu mnipatie 15,000. Haraka haraka. Kaa nayo angalia imefikia pesa ngapi. Angalia zile message zimeingia tu saa hii, saa hii ni ngapi? Angalia zile message zimeingia saa hii, zimeingia pesa ngapi? Niambie. 150 peke yake. Ara mnipea 20K mketi chini. Mtaka kunishukia mnishukie, sasa kuja kwenu. Sema ati oh, tunakumark, mni abduct. Sasa wewe kuja Narok, I mean Eldoret. Unipatie 10,000 aketi. Sasa mngekuja na msichana mzuri pale mngenipatia niwasamehe, lakini hamjakuja na msichana. Wewe ni bwana wenu. Hajatosha, hana iko wapi? Pastor amepata ngapi? Hawana shida. Hawana pesa. Haya basi, wacha wachomekea mpaka wakuwe weusi. Utafanya aje? Haya kujeni, kujeni, kujeni basi. Haya kujeni sasa. Sasa kujeni. Kujeni sasa, kujeni. Kujeni sasa niko. Si hamna 15,000. Sasa kujeni. Sasa kujeni. Sasa kujeni sasa. Nothing will go on kama mjakuja. Si hamna 15,000 basi kujeni, nimewasamea. Kujeni. Nimewasamea. Kujeni nyote, si mkuja tu. Pastor nimewasamea. Kujeni, just come. Wenzenu wakuje. Kama mjakuja nyote, ina nini? Kama mjakuja nyote, shauri yenu. Kwambia kuja wote, niwasamee. Utaamua kwa wapi? Kuja. Kujeni nyote wabai, niwasamee. Msamaha wa president wa ma MC wote ulimwenguni. Weke maua, weke maua, weke maua, wasamehe. Kila mtu mambo mingi mingi. Nafanya haraka haraka pia na wewe. Wewe kusia kwa no. Ndika sasa kwa demo wa ndio unaongea ngalongi. Lakini kiko kune kitau. Weka maua haraka haraka, weka tu maua haraka haraka. Wacha kufunga sana, weka tu, weka tu, weka tu. Kwanza mwenye bibi mweke mingi, mweke zote. Wewe mwenye bibi ndio na target yangu. Mweke zote. Kwa na shida sana. Nataka kuwasamehe hao. Nataka kuwasamehe. 100 tutoe maua. 100 tutoe maua, 100, 100, 100. Hata good, toa maua, thank you so toa maua. Mtoe, mpunguze. Mtoe tu maua, haina shida. Toa, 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 mtoe, mtoe. Good, thank you so much. Thank you so much. Toa maua hapo nipatie. Toa, toa, get, good. Toa, get, mtoe, toa, good. Toa, get, thank you so much. Mtoe, toa maua, get. Huyu ni msichana ameenda wapi wa maua?
Moja, chukua maua pale. Shika. Toa maua 100, 100, ushatoa haraka haraka. Watu wa beverage. Yaani umeamua tu vizuri mwaibishe mtoto wenu mbele ya watu. Eh? Hamjajua? Sasa inakuwa hivyo basi nawaonyesha. Inakuwa hivyo. Sasa hizi maua zitatoka aje hapa kama mjamtoa? Haizi kaa na maua mpaka waje hizi zenu. Waje hizo zenu, sasa hizo zenu. Mpaka maua ziishe ndio aketi chini. Amwa shida na 15,000 na kutoa maua. Na ushindwa na 100 ya kutoa maua. Kutoa maua peke yake. Kuja kama wewe ni mmoja. Hizo cheni mshikilie ama. Mshikilie hizo ni zenu, mshikilie tu. Mshikilie. Leta pesa hapa. Leta pesa hapa. Leta pesa hapa utoa nini? Wacha kurudi na pesa. Hizo zako warudishe hapo tena. Hizo zako rudisha hapo. Hizo ni zao ametoa zao sasa. Weka tu kwa hiyo bibi ya bwana harusi, mweke zote. Hiyo bwana harusi ndio target, hana shida. Bwana harusi mweke zote. Wakuja watoe.
Hawajaisha.
Hawajaisha, mtakuja hapa. Kuja mtakuja. Mtakuja hapa. Anaendelea kusema kwa jua ama atoke hapa? Eh? Aketi ama anaendelea kusema hapa? Haya, anza kuja. Kuja.
Anaumia babu.
Na anaumia, uko hapa ama ufulize? Kwa simama karibu na wewe. Ni nini? Simama uchukue maua hapa. Toa moja bana. 1,000. 1,000 ya kufanya kinyume na my instructions. 1,000. Mambo yako. 1,000 ya kufuata mambo yako. Umechukua kwa simu? Chukua simu haraka haraka basi. Hizo trick pale nilifanya kitambo. Rudisha hapo tena. Rudisha hapo tena. Rudisha hapo. Si ametoa zote, rudisha hapo tena. Huyo ndiye ameharibu. Ametoa zote na zilikuwa karibu ziishe. Haya, mtoe maua haraka haraka. Moja moja tu peke yake. Huyu ameharibu. Huyu ameharibu ndio mnao kumlaumu. Huyu ameharibu. Anatoa zote, anafaa kutoa moja moja. Huyu ameharibu. Sina makosa we, yeye si wetu, hata mimi simjui. Kuja haraka haraka, kuja haraka haraka. Kuja haraka haraka. Kama mtaki aketi pale, shauri yenu. Mimi si wetu. Unajua mimi nimezoea jua, hata nichome siwezi kuwa mweusi kuliko hapo. Nishakuwa mweusi mwisho. Namba, nishakuwa mweusi mwisho, sasa siwezi kapita hapo. 0701. Ngoja kwanza. 07, ngoja huyu. 0701. Wewe unanipatia pesa kwanza. Shika, angalia, shika angalia. Uko confirm message hapo. Mwenye simu ako nani? Simu kwa nani? Angalia confirm hiyo simu. Unatoa moja moja. Tu kuja usimame ushike maua msichana. Wewe. Kuja msichana, kuja. Kuja, just kuja usimame. Just come. Kuja tu tafadhali. Just come. Wewe, leta maua yangu tafadhali. Leta maua yangu. Leta maua yangu, yule anipatia.
Maua unaacha pale.
Unaacha pale.
Wewe wewe kae jicho, nitakupiga faini wewe.
Confirm. 0701 160. Ziko hapa zote. Weka zote pale, wacha kuuliza maswali, weka zote pale. Kama hujakuja hapa lazima ukuje. Kama hujakuja hapa lazima ukuje. Kama haujakuja hapa lazima ukuje hapa. Yesu mwila hapa kwani? Yesu mwila hapa. Kama hujakuja hapa lazima ukuje. Na wewe ndio kweli. Unatoa moja. Basi ukitoa sasa usirudishe sasa. Sasa ikitolewa ni hivyo. Haya, kuja tumalizie basi. Mharibu wakati zenda kukaa hapo. Sasa ikitolewa ni hivyo. Hakuna kurudisha pale tena. Kujeni. Mfanye haraka haraka.
Twende next.
Sasa ukikuja haitarudishwa tena. Ni kutoa moja moja tu. Na ukifanya mistake, ukifanya pale mistake uchukue mbili, tunaanza tena upya. So don't do that mistake.
Ulize. Yaani mutete mbembe. Haina shida, mimi sio kufunga. Hata ni abduct, nataka kujua moja moja. Moja tu, moja tu. Haya, umetuma ama ni cash? Oh, thank you so much. Peana mtu ngumba. Najua kuangalia saa, dakika na microsecond. Nasomee. Mbili, haina shida.
Ekai kuwa mbu. Kũu nĩ kwitũ. Twende.
Haina shida. Haina tatizo. Haina tatizo.
Aye,
ama niwakopeshe?
Matũngwa.
We, niwakopeshe? Niwakopeshe? Pesa. Eh? Bure tu, bure tu. Eh? Hamtaki? Sawa basi.
Mokea pio.
Pesa wakopesha, mimi najua. Thank you so much. Ah, good. Moja tu peke yake, moja tu, moja tu peke yake. Lakini si kwa ubaya. Si mnaelewa hii kitu? Mnaelewa? Eh? Kama unalewa, inua mkono. Umesema mwenye analewa. Lazima ukienda mahali basi unasoma kitu unapeleka kwenu, ile itakusaidia. Wewe nakudai mahindi wewe, nyamaza. Umetoa maua? Haya, sio nyingi, maua bado kidogo. Sio nyingi, sio nyingi, sio nyingi. Sio nyingi. Umetoa? Ah, sawa. Sio nyingi. Sio nyingi, ni kidogo tu, sio nyingi. Ile ndio sio mkianga. Ha? Umepatiwa namba? Hiyo namba iko wapi? Karatasi ya namba. Oh, saidia mama hapa,
Mwana wange zake tiwe vita kana tuma hivi. We, mwana ũvithie mwana ũcio huyu mbesa. Umuvithĩte vau nĩkĩ?
Na ngo ziki 500. Uleta 500. Kana undizie wathi wĩa nũkadĩ mana ũdila wĩna. Sasa kama ni mpaka kesho, lazima wewe simamia mtu na wewe umesota kusota.
No, no.
Kama una kitu unikopeshe.
No, hakikisha ni 200.
Na nikugongee. Na sio mayai, wewe ni nini? Usasa kibeti kima, sio, unasema sio mayai ni nani? Ni nani anasema hivyo? Nimesikia sio mayai. Nani anasema sio mayai? We? Wewe unasema ondoa. 200 peke yake. Yaani 200 by the way. Kama una ambaye alikuwa nenge kibeti. Napenda nipatia bibi. Leo kwanza jamani tulie. Na simweke mtoni basi at least akae vizuri. Mvalishe tu, haina shida, au mvalishe tu. Mvalishe tu, haina shida. Haina shida, mvalishe tu, haina shida. Haina shida, mimi naelewa hii mambo. Nataka viti ngapi? Viti nane hapo tafadhali. Sasa tokeni hapo. Watoto tokeni hapo. Toka para, ukae kwa nyuma, kuna vitu kwa nyuma na ukando. Watoto, kuna vitu kwa nyuma, pole pole mketi hapa. Sawa sawa. Semeni amen. Pole pole kwanza. Tuisulie, nipatie 50 ya kimbelembele. Nipatie 50 ya kimbelembele. Nipatie ka 50 ka kimbelembele. Ka 50 peke yake. Yeye watadance. Nipatie haraka haraka. Haya, unaona watu wengi, sasa nimwambia pale atembee pole pole, anakimbia haraka. Karibu anguka. Anipatia 100 ama anataka kukaa pale. Ni 200 sasa. Imefika 200. Imefika. Oh, we, haijatosha, hii ni 50. Tuma pesa. Ah, tuma 100. Simu iko wapi? Angalia, make sure iko pale. Make sure ni 100.
10.
07, soma namba 0701.
0701 160 470.
Haya, wimbo wa polepole, mpumzika hapa. Watangazaji ni bara tafadhali. Vijana, kaa pale nyuma. Kaa pale. Polepole tu kuja pumzike.
Na mtuoneshe
dance. Wewe ndio unaanza. Na ucheze, na ucheze, na ucheze. Sauti, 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 sauti. Sauti.
Could you possibly rewind and come again?